Sasa nani amekunywa maji? Ate? Ate? Utauzima
Okay. Karibuni sana wote. Kwa ni ya baraka sana kwenu na hata kwa wengine katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana wote ambao mnanitazama. Mungu anawapenda sana siku ya leo. Karibuni sana. Ami, thank you. Isaac, thank you so much.
Nani?
Wesley, thank you so much.
Wewe baba. Nani?
Mnene, thank you so much.
Aniwa na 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 na.
Thank you so much.
Eh. Nani baba yangu? Put put.
Ken Kingdom, thank you so much.
Nani? Da da de de.
Cynthia, tafadhali unaweza
Nani? Da da de de. Da da de.
Cynthia, tafadhali unaweza mute hiyo mic. Iwapo unaleta mzaa nitakutoa katika jina la Yesu. Abigail, thank you so much Abigail. May God bless you so much. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru Bwana usiku huu umeifanikisha Bwana kukutana mahali hapa, nasema ni asante Baba, asante kwa neema, asante kwa kibali, asante kwa uwezo, asante kwa Roho Mtakatifu. Baba, tutawale leo, tuongoze katika safari hii, bariki wanao katika jina la Yesu Kristo. Hata neno hili linapokuja kwao, Yesu ikao ufunguo kwao, in Jesus name, amen. Amen. Karibuni sana wote ambao mnanitazama. Mungu wa amani awatende mema na wabariki sana. Najua ya kwamba umenimisi na mimi pia nimewamisi, sababu ni muda mrefu sana tujakuwa na, lakini natumai leo hii tumekutana kwa masaa haya. Nasema ni asante kwa wote ambao mnanitazama. Karibuni sana wote. Yesu anawapenda na pia anawahitaji. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi ndani ya maisha yetu kila wakati tunapomtazamia yeye kushughulika na maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So mahali popote uliko unaweza join kwa hii channel na itakuwa ya baraka sana. Mungu akutende mema na Mungu akupe chochote ambacho unahitaji katika jina la Yesu Kristo. Tamanio la moyo wako ama tamanio la moyo wangu, Mungu akutendee jambo kwa maisha yako in Jesus mighty name. Mungu atende kitu kizuri katika maisha yako katika jina la Yesu. Ninapoenda kusoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 8 kuanzia mstari ule wa pili inasema hivi: Tazama na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Yesu akanyosha mkono akamgusa, akasema, natakasa, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu, ila enenda zako ukajionyeshe kwa kuhani, ukaitoe sadaka kama ilivyoamuru Musa, iwe ushuhuda kwao. Hata alipoingia Kapernaumu, akida mmoja aliyemjia akamsihi akasema, Bwana, mtumishi wangu amelala nyumbani mgonjwa na kupooza, anaumwa sana. Yesu akamwambia, nitakuja nikuponye. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona amri kutoka kwa Mungu, amri kutoka kwa Yesu Kristo.
Yes.
Maandiko yanasema ya kwamba kulikuwako na mtu ambaye alikuwa na ukoma, na Yesu, yule mtu ambaye alikuwa na ukoma, Yesu akamwambia kwamba nyosha mkono wako, na aliponyosha mkono wake ukoma ukamwacha. Na kulikuwako tena na mtu ambaye alikuwa amepooza mwili, na Yesu akamwambia yule mtu ya kwamba ninakuja kwa ajili ya kumponya. Natumai sana katika maisha yako kuna mambo ambayo unapangwa. Mtu anaweza panga maisha yako, na usikubali katika maisha yako kuwa mtu wa kupangwa, kwa maana Mungu anahitaji kutenda mema kwa ajili ya maisha yako. Chochote kilichokukula kina uwezo kuondolewa kwako na uwekwe huru in the mighty name of Jesus.
Amen.
Kuna jambo kizuri, kuna vitu vilivyofanyika kwako usiku, mengine hujui ni nini ilichotendeka, lakini Bwana anasema ya kwamba leo hii ana uwezo wa kuondoa, jinsi alivyomwambia yule mtu, nyosha mkono wako, na aliponyosha mkono ukoma ukamwacha.
Amina.
Leo hii Bwana anaweza kutenda maajabu kwa maisha yako, anaweza tenda ishara na miujiza kwako, ili baraka zako zifunguliwe na
Amen.
Nakita kwenda kulala.
ufanikiwe katika maisha yako katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Vitu fulani tunapita katika hali fulani ambapo inafika mahali tunakata tamaa hata ya maisha, tunakata tamaa hata ya ndoa, tunakata tamaa hata ya biashara zetu, kwa maana kuna watu ambao wanapanga maisha yetu. Mtu ni roho, na unapopewa roho fulani yanaingia kukutesa wewe kila mara. Unateseka kwa ajili ya roho fulani ambayo inakutesa, haujui hii roho imetoka wapi. Lakini leo Yesu Kristo akupange katika jina la Yesu Kristo. Natamani Yesu Kristo leo aingie ndani ya nyumba yako na akupange maisha yako katika jina la Yesu, kuliko watu kukupanga wewe.
Amina.
Yesu Kristo akupange leo in the mighty name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Umepita katika hali ambacho umekata tamaa, hauoni mbele wala hauoni mwisho, ama hauoni mwanzo wako, kwa maana umejawa na matatizo mengi.
Amen.
Wengine hata wamekata tamaa katika ndoa zao, wengine wamekata tamaa katika biashara, wengine wamekata tamaa katika maisha, wengine hawana afya, hawana uzima ndani yao, wengine wanaishi kwa tembe kwa sababu ametupiwa roho fulani.
Aki.
Hakuwa na hiyo roho ya magonjwa, lakini sasa hii ametupiwa roho fulani inayemtesa maisha yake. Lakini siku ya leo natabiri ya kwamba maisha yako ifunguliwe na upone katika jina la Yesu Kristo, na uanze safari moja baada ya nyingine na Yesu Kristo, na atende mema kwa maisha yako in Jesus name.
Amen. Amina.
Amen.
Amen.
Chochote kilichofanyika kwako kwa ndoto usiku, wengine wanalishwa vyakula usiku kwenye ndoto, wengine wanakamatwa usiku kwenye ndoto, wengine ikifika masaa 6 usiku wanaota ndoto isizofaa. Kwa maana hiyo ndio wakati sasa wachawi na waganga wanainuka kutembea kwa ajili ya maisha yako, wanainuka kwa ajili ya kutafuta maisha yako. Leo hii Yesu Kristo akukomboe katika jina la Yesu na akupe roho fulani ya kumtumikia na kumwabudu. Ikifika wakati wa saa 6 unaposikia roho ya kukunyonga, inuka katika maombi na ukasema ya kwamba katika jina la Yesu Kristo hii roho iwezi nitesa, bali uone ufalme wa Mungu kwa maisha yako in the mighty name of Jesus.
Amen.
Amen.
Watu wa Mungu tunateseka sana kwa kukosa maarifa.
Oh, Yesu.
Maandiko yanasema ya kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa.
Mm.
Na wewe unayemfahamu Mungu, Mtumikie Mungu kwa roho yako yote, kwa maana Mungu ana sababu ya maisha yako. Mungu ana sababu ya kuacha jaribio iliingie kwako. Kuna sababu ya hilo jaribio, kuna sababu ya mateso kwenye ndoa, kwa maana mwisho wako utakuwa ama mwisho wako utakuwa ni furaha sana.
Yes. Yeah. Amina.
Heri mwanzo mbaya, heri mwisho mzuri kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Yeah. Amen.
Amen.
Unapoanza maisha mazuri kwenye ndoa, mwisho wake kunatokea kasoro. Roho fulani inaweza ingia kwa nyumba, ndoa yako inaweza anza kuyumbayumba. Wakati ulipoingia kwenye ndoa ulikuwa unaitwa baby, honey, sweetie, peremende, majina yote, lakini imefika wakati ambapo roho fulani imerushwa kutoka mahali, imeingia kwa ndoa, imeanza kusambaratisha. Hauelewi wewe ni nani kwenye nyumba, haujielewi wewe ni nani, unaonekani kama kitu.
Like
Lakini leo hii Yesu Kristo akupe afya na akupe roho ya ndoa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amen.
Amen. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Wengine tuko katika vifungo, hatufanikiwi katika maisha kwa sababu ya vitu fulani ambavyo vilifanyika. Kuna mambo yalifanyika kwako na wewe haukufahamu wala hukuelewa. Leo hii Yesu Kristo abadilishe maisha yako katika jina la Yesu na anze maisha mapya kwako in Jesus name.
Amen.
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 Karibuni sana wote, na Yesu atende mema kwa maisha yako, na Mungu akubariki sana
Amina.
Amen.
mahali popote uliko.
Amen. Nawe pia.
Kuna kitu kizuri ambacho Mungu anaenda kutenda kwa maisha yako wakati wowote kuanzia sasa. In the name of Jesus. Kuna roho fulani Mungu anaenda kuiondoa kwako na kukupa neema na kibali katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Vitu vilivyofanyika kwako havitafanyika tena kwa uzao wako katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Hakuna kitu ambacho kitafanyika kwako kitafaulu katika jina la
Amen.
Amina.
Yesu Kristo. Natabiri ya kwamba kama mtumishi wa Mungu, chochote kilichofanyika kwako usiku kiondolewe leo katika jina la Yesu Kristo, na Mungu akupe maisha mazuri, akupe maisha ambayo yana mafanikio na baraka tele katika jina la Yesu, na maisha yako yabadilishwe, yabadilishwe katika hatua nyingine, upelekwe katika hatua nyingine katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen. Amina.
Amen.
Iwapo unanitazama, unaweza jaribu leo hii Yesu Kristo na atende mema kwako.
Yeah.
Maandiko yanasema ya kwamba Yesu akamwambia ya kwamba mimi ndio njia na uzima wa milele.
Yes.
Yeyote aliyelemewa na mizigo mizito alete kwake, naye atapumzisha.
Amen.
Yesu hakusema ya kwamba atakuja kwako kuchukulia mizigo, bali alisema yeyote aliyechoka na hali yoyote, wewe uliyechoka na ndoa, wewe uliyechoka na kazi unayofanya, wewe uliyechoka na mateso ya nyumbani kwenu, wewe uliyechoka na hizo ndoto, wewe uliyechoka na matatizo fulani ya kifamilia, leo hii Yesu Kristo anakuita, mpelekee mzigo wako na Yesu Kristo akupumzishe in Jesus name.
Oh, yes.
Amen.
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 Karibuni sana watu wa Mungu,
Asante.
nawapenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo,
Amina.
kwa maana Bwana anawapenda, ndiye ametufanya jinsi tulivyo sasa hivi. Sisi wengine hatukuwa wazuri, lakini neema ya Mungu ilitufanya jinsi tulivyo. Hatukuwa tunastahili machoni pa wanadamu, lakini leo hii Yesu Kristo abadilishe maisha ya mtu katika jina la Yesu Kristo. Wewe uliyeitwa Tasa, leo hii Mungu akupe mtoto katika jina la
Amen.
Amen.
Yesu Kristo.
Amina.
Wewe uliyesema ya kwamba hautaolewa, leo hii Yesu afanye jambo kwa maisha yako, uolewe kwa heshima katika jina la Yesu. Wewe uliyesema hautafanikiwa kwa maisha, leo hii Yesu Kristo akupe chochote ambacho unahitaji in the mighty name of Jesus.
Amen. Amen.
Amen.
Thank you so much, Chantel, for your likes. Thank you. May God bless you so much.
Amina.
Mungu awabariki sana. Karibuni sana wote. Naomi Mlongo, may God bless you so much. Florence, may God bless you so much.
Amen.
Thank you so much. Wote ambao mnaingia, Mungu awabariki sana na watende mema. Teresia Wanjiru, Mungu akubariki sana. John Kanune, thank you so much. Christine, thank you so much. May God bless you so much. Wote ambao mnaingia, Mungu awabariki sana. Umeingia mahali pazuri. Mungu awape neema na kibali. Favor, thank you so much, Favor. May God bless you so much. Kabunda, thank you so much. Rispa, thank you so much. Penina, thank you so much, Penina. Agnes, thank you so much. Isabel, thank you so much, Isabel. May God bless you so much. Larry, thank you so much. Celestine, thank you so much. Teresia Wanjiru, thank you so much, Teresia. May God bless you so much. Yes. Mungu awabariki sana wote. Ann Murutu, thank you so much. Wherever you are, may God bless you so much. You are welcome to this channel in the name of Jesus. Iwapo uko mahali popote Kenya, Tanzania, mahali popote uliko Uganda, Burundi, Congo, USA, karibuni sana kwa ibada hii. Mungu akubariki sana.
Amen.
Iwapo pia uko na ujumbe unaweza tuma hapo na Mungu akutende mema. Kama uko na prayer request send, alafu tutaongea na wewe na Mungu akufungue katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Natumai sana Naomi na Chantel mmekuwa wa baraka sana hapa. Mungu awabariki sana
Amina.
Amen.
na Mungu azidi kuwainua sana mahali mliko, azidi
Amina.
Amen.
kuwaponya mioyo zenu, mioyo zenu zipone, ziondolewe huzuni kwenu.
Amen.
Amina.
Mungu awape faraja ya moyo na awape tumaini la kila siku. Chochote ambacho mnakifanya inasababisha ya kwamba Mungu atende maajabu kwenu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
So jambo la kwanza, nawashukuru sana wote, hata ambao mmeunganika nami katika WhatsApp kwa ajili ya ile contribution ya instrument. Mungu awabariki sana kwa kujitolea kwenu, kwa kukubali kujiunga nami kwa ajili ya hiyo kazi ya Mungu.
Yeah.
Mungu awabariki sana na awatende mema. Na iwapo kuna yeyote anayetaka kusupport, pia namba iko hapo, nitawapa namba then mtajoin hiyo group na itakuwa ni vizuri sana, na Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:35,
Nitawasapoti Mungu.
Unamaliza na
Nitasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume
anakuja kuangalia.
20:35.
Sasa kama hiyo kitabu zetu, unakuja kitabu zetu zimekawa umeweka unga ngano vijiko 3, alafu na gazeti moja kubwa, sijui kufanya nini.
Matendo ya Mitume 20:35
Sema tunaenda sasa, unachukua hivi ndoo uko shule, unakatakata ile gazeti, unamwaga maji
35 inasema hivi, katika mambo yote
unaikata.
inasema hivi, katika mambo yote nimeonyesha ya kuwa kwa kushika kazi hizi hivi imewapasa kuwasaidia wanyonge na kuyakumbuka maneno ya Bwana Yesu jinsi alivyosema mwenyewe, ni heri kutoa kuliko kupokea. Chochote ambacho utakitoa, Mungu akubariki sana, na itakuwa ni vizuri sana katika jina la Yesu. Iwapo kuna yeyote anayetamani kujiunga nasi katika hiyo partners group kwa ajili ya kununua instrument, Mungu akupe neema na akupe kibali. Na unakaribishwa sana, unaweza join. Mungu wa amani atende mema kwako in Jesus name. Naona kuna nambari zinaingia. Mungu wa amani awabariki sana yule anayetuma hiyo nambari kwa hiyo group. Mungu akubariki sana kwa kazi nzuri, itakuwa ni ya baraka. So Naomi, nilikuwa naomba pia usalimie mkutano kwa masaa haya, na pia ukimaliza Chantel pia asalimie na wengine pia ambao wanaingia, itakuwa ni vizuri sana. Amen.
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 Amen. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mi kwanza namshukuru Mungu kwa maana yeye amekuwa kiongozi wa maisha yangu, amenipigania, sijaona shida yoyote, niko mzima, kazi inaendelea poa
Amina.
Amen.
na maombi tu, maombi tu ndio na kila kitu, hakuna kitu ingine ambayo inashinda maombi.
Amen.
Amen.
Imekuwa kaa chakula yangu.
Amen.
Ah, tuendelee kuombeana.
Na hii ibada ikikosa mnasikia aje?
Tunateseka.
Tunasikianga yani very bad, but kwa yote tunashukuru.
Ah, inaweza kuwa mgonjwa bana. We.
Mungu awabariki na nyinyi pia. Kwa
Amen.
Amen.
hiyo, kwa sababu sio rahisi, kuna wengi ambao wanahubiri hapa mtandaoni, lakini mmekubali kuwa hii kuwa ni chaneli yenu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Amen. Karibu sana Naomi, Mungu akubariki kwa kazi yako, Mungu akubariki na akuonekanie katika jina la Yesu.
Asante. Amen.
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 Zaira anataka kusalimia pastor.
Mpatie simu pia salimia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana.
Na hata mimi nashukuru Mungu kwa yale ambayo ananipigania katika maisha yangu.
Amen. Amen.
Amenipa uzima, amenilinda kwa kazi yangu, naendelea vizuri. Mimi namrudishia tu shukrani, aendelee kunilinda zaidi.
Amen. Amen.
Amina.
Sasa mimi pastor nilikuwa nauliza
Yes.
macho ikicheza cheza inamaanisha nini?
Macho gani?
Ya left.
Macho ya left.
Ah,
Macho ya left wakati mwingine unaashiria mambo na kifo
shindo.
ama kuna kitu kibaya.
Shindo.
Na pia macho ya right inaonyesha ya kwamba kuna kitu kizuri ambacho
Wow.
kinataka kufanyika ama kuipokea. Yes. Wakati unapoona ishara za macho
Ndio.
Aidha kuna kitu fulani kama kifo iko mbele, na mengine pia inaashiria kuna kitu kizuri ambacho unaenda kuipata. So ina depend ni macho aina gani, lakini pia amini tu Yesu ataipangua hiyo mipango
Amen.
ya kifo katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Naamini ya kwamba hii ni mara ya pili tukiongea na wewe.
Ni si ya pili ni unaongea na mimi lakini simu yangu sijafungua sababu niko karibu na Naomi. Ni yule Rael. Rael mwenye uliongea na babangu.
Alright. Rael na Simiyu.
Yes.
Okay, thank you.
Sasa niko pamoja na Naomi. Ndio maana sijafungua simu yangu.
Mnafanya kazi pamoja?
Tuko kwa kampuni moja.
Kampuni moja.
Oh, kumbe nyinyi mnajuana.
Tunajuana kabisa.
Asante. Na baba ako mzima kabisa?
Baba ako mzima, nashukuru Mungu.
Amen. Na
Ni maombi tu sasa.
Mungu azidi kumponya na ampe tamanio la moyo wake.
Amen.
Gari amepata?
Bado ndio anang'ang'ana kujenga nyumba.
Anajenga nyumba ama anataka gari?
Hiyo matofali yenye alikuwa anachoma ilikuwa anataka kujengea nyumba kwanza.
Kujengea gari nyumba?
Hapana, nyumba yake.
Mm. Oh. Mungu ampe tamanio la moyo wake
Amen.
katika jina la Yesu.
Amen.
Na mimi pia nawashukuru sana kwa kujiunga nami kwa hiyo group ya partner ya WhatsApp.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen.
Yes.
Ni mimi nimetuma hiyo namba ya WhatsApp.
Oh, nimeona umetuma mbili ama ni ya nani nyingine?
Yangu inaisha na 90.
Ama ni moja?
Yangu inaisha na ya 90.
Oh, okay, sawa. Nashukuru sana. Mungu akubariki.
Amen.
Amen.
Mhm.
Kuna jambo lingine?
Hapana, ni maombi tu nahitaji tu.
Amen. Itakuwa sawa.
Ndio.
Haya, Chantel,
Yes.
karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Amen.
Mi ni mmoja wao, namrudishia Mungu shukurani kwa yale amenitendea. Hakika tujakuwa nanyi wiki karibu inaelekea wiki moja. Nimekuwa nimepitia mangumu sana, nimepitia na magonjwa, shetani ameinuka na visirani, lakini nashukuru Mungu kwa hayo yote ameniondolea na magonjwa nimepona bila kwenda hospitali, ni kwa neema yake.
Amen.
Nashukuru Mungu tu kwa kunipa furaha ya moyo wangu, ni kwa neema yake, si kwamba mimi ni mwema mbele zake, lakini ananirehemu na anahakikisha amenipa chenye nataka.
Amen. Amen.
So namrudishia tu Mungu shukurani, na nikirudishia pia madhabahu haya shukurani kubwa because tangu nikuje hapa naona change na pia imenitia moyo, yaani naona nikiwa tu na nguvu ikiwa imefunguliwa, hata nikiwa niko na roho mbili tatu, nikifika hapa naona tu nikiwa niko sawa.
Amen.
So namrudishia tu Mungu shukurani na azidi kuilinda pamoja nanyi.
Amen.
Mbarikiwe tu sana.
Amen.
Amen. Karibu sana. Na hizo magonjwa ziishe. Na kwa nini hujaniambia ulikuwa unaugua?
Simu yangu inasumbua pasta. Alafu nimefika mahali nilikopa credit mingi kwa simu.
Oh, so haukuweza kunini.
Ndio nikuombea upate.
Alafu shida hii niko nayo moja, nilikuwa nimefungana na siwezi andika voice. Kuandika kwangu ni shida. Kuandika message.
Sawa, nakuelewa, kuelewa. Itakuwa ni vizuri na Mungu akulinde na alinde ndoa yako katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Haya, Musa hata amesema niwasalamie, amelala.
Usingizi tumekuwa wote, lakini usingizi naona imempeleka.
Amen.
Amesema niwasalimie. Amesema pasta, tutakufikia tu. Tulikuwa tufike, lakini shetani akasimama katikati.
Huyo ni shetani ana.
Lakini hii wiki naona tutakufikia.
Mshe.
Amen. Karibuni sana.
Itaisha.
Mungu awabariki sana. Msalimie mzee, mwambie Mungu anampenda.
Amen.
Na ile mambo aliwacha. Okay. Karibuni sana. Nashukuru sana wote ambao mmeingia. Mungu awabariki sana na azidi kuwatenda mema. Unaweza join nasi. Mungu wa amani awabariki. Unaweza tu join. Hao ni watu ambao tunakuwa nao kila mara na pia wamefurahia matunda ya hapa hivi. Wengine wanasema ya kwamba ibada hii ikikosa siku moja au mbili wanateseka sana.
Eh.
Amen. Kai, hata nimesahau sistangu pia anatafuta simu atakuja.
Iwapo
Alisema nikuambie, yani Mungu akubariki sana kwa maombi. Analala bila uoga na analala kama mtoto, hata atamaningi asubuhi ifike, lakini anatafuta simu, ataungana nanyi pamoja.
Amen. Amen.
Anashukuru tu,
Hizo ndoto zimeisha,
simeisha. Hata kwa Mkenya alikuwa anaamka akiwa amechoka, saa hii anaamka vizuri na anafanya kazi vizuri, mwili ikiwa nyepesi.
hakuna. Amen. Sifa na utukufu imrudie Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Amen.
Mm.
Thank you so much. Wakati mwingine hizo ushuhuda zenu zinanitia moyo sana,
Amen.
zinanitia moyo sana katika huduma hii in Jesus name.
Amen.
Amen.
So iwapo umesikiliza hizo ushuhuda, ni wengi wametendea. Kuna huyu dada anaitwa Rael, babake alikuwa mgonjwa mguu na Mungu akamponya.
Mm.
Nashukuru sana. Na huyo
Amina.
baba ananipigia simu tuseme kila mara mpaka ninafurahia, nasema ya kwamba hakika Mungu unaweza.
Amen.
Na kuna mama mwingine pia,
Eh, sifa simrudishie tu Bwana.
yes, na mwingine pia kutoka Nyeri, mama ya Elizabeth pia kila mara ananipigia simu ananiambia, mchungaji, ubarikiwe sana huko, kwa sababu huyu mama ametembea hospitali zaidi ya hospitali zote, lakini hajawahi pata uponyaji. Alikuwa na shida ya mguu, lakini Yesu Kristo akamponya na akawa na salama. Sahii ana afya, anamwimbia Yesu kwa madhabahu ya Mungu. Sifa na utukufu imrudie Mungu.
Amen.
Nashukuru sana. Kwa wakati huu Elizabeth hawezi ingia kwa sababu mahali anafanya kazi, anafanya kazi mpaka late hours. So naamini wakati mmoja mchana tutakuwa pamoja na yeye na pia Mungu atatupa baraka sana.
Amina. Amen.
Amen. Thank you so much. Iwapo unanitazama pia unaweza andika ujumbe wako hapo, nitaisoma na nitakuombea, itakuwa ni ya baraka sana. Unaweza tuma ujumbe wako hapo. Kuna dada mwingine hapa alikuwa anaitwa Irene Kageha. Iwapo kama ananisikiliza unaweza ingia. Then kuna Delax Wanja, Mungu akubariki sana Delax. Kuna George, thank you so much. Kuna Cynthia Mami Girl, thank you so much. Kuna Esther Njuguna, kuna Elvis Okere, thank you so much Elvis. Kuna Kathy, kuna Jonti Kushi, kuna Julia Waithera, thank you so much. Iwapo unanisikiliza kwa hii masaa, karibu sana. Mungu wa amani awabariki sana.
Amen.
Mungu awabariki na awatende mema.
Amen.
Naitwa Priska Nandi. Thank you, hi to may God bless you so much, Priska. Mungu awatendee mema na awabariki kwa chochote ambacho mnakifanya kwa upendo wa Yesu Kristo. Mungu awabariki sana na awainue kwa viwango vya juu. Mungu awapandishe hatua baada ya hatua.
Amen.
Kazini kwenu Mungu akupandishe hatua baada ya hatua. Na wewe Shanteli, Mungu akupe kazi katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kupe kazi na ubarikiwe, na Mungu afungue tumbo lako upate mtoto in Jesus name.
Amen. Jina la
Hiyo ndio ombi langu, Mungu akupe mtoto kwa masaa haya in Jesus name.
Amen.
Tuma tu ujumbe wako, tutaisoma. Iwapo unahitaji maombi, nitaisoma na Mungu wa amani akubariki sana. Kabla nataka kuomba, sababu ni wakati wa kupumzika, nataka kuomba sababu tumebaki na 1 hour ya maombi. Nataka kuomba na watu wa Mungu. Naweza tuma ujumbe, wewe uliyechoka na hizo shida, nataka kuomba na wewe. Mungu akufungue leo katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Wewe uliochoka na shida, tuma tu ujumbe wako hapo, nitaisoma na Mungu aliye juu na aliye hai akujibu katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amini tu Yesu tunapoomba na wale ambao tuko in Jesus name. Bwana Yesu, nakushukuru Bwana kwa haya Yesu, wewe ni mwema katika maisha yetu.
Amen. Yeah.
Tazama wanao wanakutazama, wengine wanakusikiliza. Bwana Yesu, watendee miujiza na maajabu kwa maisha yao.
Tenda Bwana Yesu.
Bwana Yesu, wengine mfalme wana shida mbalimbali, wana matatizo mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine ni wadhaifu, wengine hata wamekata tamaa katika maisha yao, wengine wamefika mwisho katika maisha, wengine wanaugua.
Oh yes. Oh, Rabbi.
Bwana Yesu, waponye wote katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu na kila ufalme ichomeke katika jina la Yesu Kristo. Nina misingi yote ya mwovu shetani na kila madhabahu na kila ufalme wote wa giza ninaamurisha katika jina la Yesu hizo vifungo vikatike na iwaachilie katika jina la Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kila madhabahu na madhabahu ing'olewe katika jina la Yesu na ikose uhai in the mighty name of Jesus. Loose vifungo ndani ya tumbo in the name of Jesus.
Jina la Yesu Kristo.
Hizo vifungo vivunjike na kuachilia katika jina la Yesu. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose. Kila vitu vyote vilivyofanyika ndani ya tumbo, vingine vikafunga tumbo, hawezi pata watoto. Baba, hizo tumbo naziachilia in the mighty name of Jesus. Wengine wakasema ya kwamba hawataolewa, wengine wakasema ya kwamba hawataishi kwa ndoa. Bwana Yesu, naamurisha hizo ndoa zipone leo katika jina la Yesu Kristo. Vitu vilivyofanyika kwao usiku ing'olewe na ipigwe na ikose uhai. In the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus.
Kwa jina
Loose in the name of Jesus. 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 Out in the name of Jesus. Loose. I set you free in Jesus' name. Ufunguliwe leo, muishi na upendo na furaha, kazi yenu iinuliwe Na asiye na kazi natangaza apate kazi katika jina la Yesu Kristo. Na asiye na ndoa naamrisha ya kwamba apate ndoa ya heshima, aolewe kwa heshima katika jina la Yesu Kristo.
Jina la Yesu.
Na asiye na kazi na tabiri ya kwamba apate kazi siku ya Jumatatu, apate kazi katika jina la Yesu Kristo. Hata kama amini Yesu Kristo apate kazi in the name of Jesus, katika jina la Yesu Kristo. Yeyote aliye dhaifu, hata kama amini, na mwishikie imani katika jina la Yesu Kristo. Mungu amponye in the mighty name of Jesus. Pona katika jina la Yesu Kristo. Arthritis ikuachilie, kansa ikuachilie, pressure ikuachilie, na upone na ufunguliwe in Jesus mighty name. Wewe uliye mlemavu, inuka ukatembee, mifupa yako na nyama ipate nguvu.
Jina la Yesu.
Unayenitazama, in the name of Jesus. Vitu vilivyofanyika kwako usiku kwa ndoto, ukilishwa vyakula kwa ndoto, roho ya kansa ndani yako inang'olewa, inakosa uhai in the name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Hizo roho zing'olewe kwako in the mighty name of Jesus. Loose roho ya umasikini naye kutesa ing'olewe na ikose uhai in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Hizo madhabahu zing'olewe, madhabahu za ukoo mengine ya familia, wachawi wanaoinuka usiku kwenu wakizunguka nyumba zenu katika jina la Yesu Kristo, wakamatwe kwa masaa haya in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose. I set you free. Nimetoa roho zote mbaya kwenu. Roho ya Yesu Kristo iwatawale na ingie ndani yenu ikawaongoze. In Jesus name. Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Amen. Asante Yesu.
Wabariki sana. Joyce Ombatia, thank you so much Joyce. May God bless you so much. Joyce, Mungu akufungue kwa hiyo hali ambayo uko nayo in Jesus name, na akufute machozi in Jesus name.
Amen.
Umefika mahali umekata tamaa kwa maisha, uelewi nimwambie nani shida zangu, lakini hii leo hii Yesu anajua shida zako. Mungu aitatue shida zako katika jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofanyika kwako hakitarudia tena, kwa maana Yesu yuko pamoja na wewe in Jesus name. Betty, thank you so much Betty Mwendwa, Mungu akubariki sana kwa kushare hii channel. Betty Mwendwa, sijui unaendelea aje, lakini Mungu akubariki sana mahali uliko. Thank you. Acha tuone kama Betty ataingia na Joyce Obatia na Jackie. Mungu amani atatenda mema. Elvis Maria, thank you so much. Thank you so much Joyce amejoin. Mungu akubariki Joyce. Joyce ni kama network yake si nzuri. She Favor, thank you so much.
Happy Emmanuel, thank you so much Emmanuel. Okay. Okay, network si nzuri za watu hapa. Thank you Brown. Thank you so much Brown. Thank you so much Brown. May God bless you so much. Natumai ya kwamba kesho tunaweza kutana. Kesho tunaweza kutana, itakuwa ni vizuri sana kwenu. Kesho nitajaribu sana niingie mapema, na Mungu wa amani awabariki.
Amen.
Ulikuwa unaugua nini? Yes?
Hmm?
Ulikuwa unaugua nini?
Ni homa tu na mwili ilikuwa inaumwa tu, nauma tu kwa Kiswahili kwa joints na mbavu hivi, nasikia baridi, joto, nikaona maybe climate.
Oh, kwa sababu ya ile safari.
Eh,
Okay, sasa uko sawa? Sasa uko sawa?
Yes, at least niko sawa.
Uko sawa ama uko at least?
Niko at least sijapata nafuu vizuri, sina nguvu kwa mwili, lakini najua nikitoka hapa mimi nimepona kwa jina la Yesu Kristo.
Okay. Amen. Wacha tuombe. Bwana Yesu, nakushukuru kwa dada huyu Chantel, ulimtoa pale Iraq kwa mikono ya watu wasio. Na leo hii Yesu Kristo umemrejesha Kenya, na sasa amepatikana na udhaifu ndani ya mwili.
Yes.
Baba, ninaamurisha maumivu yote na udhaifu ndani yake ing'olewe na ikose uhai katika jina la Yesu Kristo. Ras! Hizo madhabahu zikose uhai ndani yake katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu ndani yake ing'olewe na ikose uhai katika jina la Yesu Kristo. Ras! In the name of Jesus. Pokea nguvu katika jina la Yesu Kristo, viungo vyako vipate nguvu.
Kwa jina la Yesu.
Nimetoa roho ya udhaifu kwako, na upone na uwe mzima, na climate ya hapo mahali uliko ikukubali katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, tenda leo hii, viungo vyake vipate nguvu, mwili ipate nguvu, rejesha nguvu kwa viungo vyake vyote na vitu vyote ndani yake vilivyo ndani, magonjwa, homa, Yesu viondoe vyote in Jesus name.
Amen.
Pona in Jesus name, na upokee nguvu zako katika jina la Yesu Kristo naomba, amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen. And yes.
Itakuwa sawa.
Amina.
Yes, karibu sana Joyce. Joyce, Bwana Yesu asifiwe.
Joyce asifiwe Yesu. Milka Wangoi, thank you so much Milka. Deluxe Wanja. Joyce ni kama network yake ina shida, lakini itakuwa ni vizuri. Deluxe Wanja, may God bless you so much Wanja. Evangelist Kima, thank you so much. May God bless you so much. George Njuguna, thank you so much. Petronila Musa, thank you so much. Stacy Ngwizi, thank you so much. Mungu awabariki wote ambao mmenitazama na watende mema. Nawapenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo. Tuonane kesho masaa ya saa 7 kwa upendo wa Yesu Kristo. Tuonane kesho katika ibada ya kesho. Kesho nitajaribu sana niwe mapema
Amen.
kwa ajili ya ibada, itakuwa ni ya baraka sana kwenu.
Amina.
Karibuni wengi sana, njooni sana. Na pia tunafanya ni jambo tu ambalo nataka kupitiza kwenu watu wa Mungu ambao mnanitazama. Iwapo unatamani kusapoti hii huduma, kuna mchango fulani unafanya ya contribution fulani unafanya ya WhatsApp Partners Group, unaweza join.
Mm.
Kama unataka kujoin, nitakupa nambari ya simu, utanitumia ujumbe hapo, ni kuadd kwa hiyo Partners Group, na itakuwa ni ya baraka sana. Maandiko yanasema ya kwamba heri mkono unaotoa kuliko mkono unaopokea.
Amen.
Mkono unaotoa umebarikiwa kuliko mkono unaopokea.
Amina. Mm.
Iwapo unatamani kusupport huduma ya Mungu kwa ajili ya kununua vyombo, naweza kupa nambari yangu ya simu, utajoin ama utanitumia ujumbe ni kuadd kwa hiyo group. Na watu wengi katika hiyo group nimewaweka kwa admin. Iwapo una rafiki pia anatamani kujoin ama anatamani kutembea na sisi katika uwepo wa Mungu, itakuwa ni vizuri. Nitakupa nambari ya simu yangu, nitakusomea ni 07 18 39 08 19. Nambari ya simu ni 07 18 39 08 19. Unaweza nitumia ujumbe kwa WhatsApp yangu na nitakupata na pia tutaongea. Iwapo unahitaji lolote, Mungu akupe hitaji lako na itakuwa ni ya baraka sana katika jina la Yesu Kristo. Nimeona my brother Daniel Lumbumba ameingia. Mungu akubariki sana my brother Daniel. May God bless you so much. Karibu sana my brother.
Thank you, man of God.
Tunapata kama tunatamatisha, na kuna mwingine pia anaitwa Mary Naptula. Ai.
I'm sorry for joining late.
Yes. You are welcome brother.
Nimemiss leo neno la Mungu inaniuma sana.
Haina neno, itakuwa sawa. Uko kazini usiku ama mchana?
Eh. Nilikuwa last week nilikuwa kazi usiku but saizi niko night off.
Aha.
Siko kazi.
Okay, sawa.
Eh,
Karibu sana ndugu yangu.
asante nimeshukuru.
Yes.
Ningejua ningetune mapema at least nisikie neno linijenge. Najua neno inajenga sana na
Amen.
Mm.
inatupa imani.
Amen.
Mm.
So ni tumebaki na 1 hour ya kuingia kwa maombi.
Yeah.
So nilikuwa nataka at least watu wapumzike kidogo kama 1 hour, ndio nikifika saa 6 kamili watu waamuke kwa ajili ya maombi, sababu hii ndio masaa.
Oh, unakuanga live TikTok ama maombi tu ni tofauti, kila ni individual?
Unaweza kuwa tu individual kwa sababu za zingine na kuanga live saa zingine, lakini leo sitakuwa live, itakuwa tu ni individual.
Okay.
Yes.
Sawa sawa.
Then kesho saa 7 tutakuwa katika ibada zetu za kawaida.
Yeah.
Itakuwa ni vizuri sana iwapo utajoin, pia itakuwa ni ya baraka.
Sawa sawa mtumishi.
Nadhani kuna jambo ambalo Mungu anatenda kwako. Kuna utofauti fulani, nadhani kuna utofauti fulani kwako na hata kwa familia.
Yeah.
Yes.
Mzee anang'ang'ana si mbaya, maombi inaendelea kumsaidia.
Yes.
Pia mimi niko na imani Mungu anaenda kunifungulia milango zangu
Amen. Amen.
na pia ya dada yangu. Wote mwaka huu tupite kabla hatujapata mafanikio yetu na hatima yetu.
Amen. Na iwe hivyo, kwa maana imani yako ni kubwa, na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen, amen, amen.
Amen. My brother, haina shida, mambo itakuwa sawa na itakuwa ni ya baraka sana. Anaitwa Mary Mutula. Shalom, shalom tu. Mary, unaweza ingia ujoin,
Mhm.
tuseme na wewe kidogo. Mary pale Tanzania, unaweza ingia. Yes. Lumumba, dadi anaendelea aje? Mati Egesa,
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Karibu sana ndugu yangu,
Asante, unaendeleaje?
niko salama, nashukuru Mungu.
Amen. Pia mimi nashukuru Mungu
Amen.
kwa salama.
Asante.
Yeah.
Sijui hii ni mara yako ya kwanza kuingia huku ama ni mara ya ngapi?
Mara ya kwanza.
Oh, karibu sana, jisikie uko mahali pazuri, na Mungu wa amani akutende mema na akubariki sana.
Asante. Yeah. Amen.
Amen.
Yeah. Asante.
Asante. Unalo jambo lolote ambalo unaweza sema?
Mimi nashukuru Mungu. Shukuru Mungu kwa wakati huu
Yes.
na masaa ambayo Mungu ametuweka tukiwa hai. Lazima tu tumshukuru na tuombe azidi kutuinua na kutuonekania.
Yes. Amen.
Hakuna jambo linaweza enda bila maombi, lazima tudumu kwa maombi ili Mungu aweze
Ni kweli.
Amen.
kutufungulia, kutuinua na kutuonekania kwa kila jambo ambayo tunahitaji.
Amina.
Amen.
Amen.
Amen. Na Mungu azidi kuitwa Mungu
Asante. Amen.
na azidi kuinuliwa sana.
Amen.
Wanadamu wanaweza sema yao, lakini Mungu atasema yake.
Mm.
Yeah, ni kweli.
Yes. Yes.
Yeah.
So haijalishi ni nini wanadamu wanasema,
Mm.
lakini fata ambacho Mungu anasema katika jina la Yesu.
Amen.
Yes. Mary anasema nashindwa kupanda.
Asante.
Mary karibu sana. Anasema anashindwa jinsi ya kupanda. So unaishi maeneo gani, Matthew?
Okay. Niko maeneo ya Malindi.
Oh, uko Malindi?
Yeah.
Oh, ni vizuri. Unahudumu huko?
Yes.
Asante, hiyo ni vizuri sana.
Mm.
Yeah.
Mm.
Hata mimi nilikuwa mahali, nimekuwa pale Mombasa mahali naitwa Changamwe. Napajua huko?
Najua yote huko.
Nilikuwa pale Magongo Mwisho. Hapo New Village. Ukifika New Village nilikuwa naishi hapo mahali.
Yeah.
Yes.
New Village. New Village.
Hapo Magongo Mwisho.
Yeah, napajua.
Utapata supermarket fulani hapo inaitwa Baraka Supermarket. Sijui bado hiyo supermarket iko hapo ya Muhindi hivi.
Bado iko.
Oh, so nilikuwa nafanya kazi hapo kwa hiyo Baraka Supermarket, lakini nikaja nikatoka.
Yeah. Okay.
Yes.
Haya ni vizuri.
So nimekaa kaa Mombasa pia kidogo, lakini kwa sasa niko hapa Nairobi.
Mm. Nairobi upande gani?
Niko hapa Nairobi Embakasi,
Oh, Embakasi.
mahali inaitwa Pipeline.
Pipeline. Yeah.
Yes.
Okay.
Yes, so iko hivyo.
Yeah.
Tunashukuru Mungu ametupa afya, ametupa uzima, ametupa uhai.
Mm.
Yote sifa na utukufu imrudie Mungu.
Amen.
Yes.
Ni vizuri.
Yes. So wakati mmoja najua wakati wa Mungu ukifika tutakuwa pamoja na itakuwa sawa sana.
Yeah, itafika tutakutana.
Yes. Yes, Mungu akutende mema, akubariki usiku huu na kuonekanie pia kwa ukarimu wako
Amen.
kwa kujoin hii group.
Asante sana.
Amen. Sina cha kukupa, lakini langu tu ni kushukuru tu.
Yeah.
Sio rahisi watu kuingia mahali ovyo ovyo, lakini natumai kuna kitu ambacho kimekuingiza hapa.
Mm. Yeah, amen.
Naamini ya kwamba uko mahali pazuri na Mungu akutende mema na akuzidishie zaidi.
Amen. Amen.
Amen.
Pia wewe.
Thank you so much.
Okay, thank you.
Amen. So Mary na Mtula, nasema nipandishe. So Mary, sijui uko wapi. Mary kutoka Tanzania anasema baba, tamka neno juu yangu. TikTok wamenizuia kunipandisha. Okay. Mary, unaendelea aje kwa sasa? Kuna amani kwa nyumba? Esther Njuguna, thank you so much Esther. Mary, Mungu akubariki sana mahali uliko pale Tanzania. Mungu akuonekanie Tanzania, akubariki sana na wapenda sana watu wa Tanzania. Nyinyi ni kama ndugu zetu. Yes. Kuna amani kwenye ndoa Mary na Mtula? Amesema leo hii TikTok wamekataa kumpandisha. Okay. Mary amekuwa baraka sana hapa, ndani ya kwamba Mungu atatenda mema kwake.
Anasema kuna mango wa kando anaharibu mahusiano yangu. Okay, Mary, nitakuombea ndoa yako ipone in Jesus name. Na kidole kimewacha kidole ambacho kilikuwa kinakusumbua kiko vipi? Anasema binti anaitwa Esther. Okay, namtoa huyo Esther, ndoa yako ipone leo katika jina la Yesu. Okay, kidole kimepona, ni sawa. Nasema kipo sawa. Asante. Nitakuombea na pia kesho tukutane masaa ya saa 7 kwa ajili ya ibada hiyo. Natumai kesho TikTok hawatakukataa, utaingia. Mungu akubariki sana. Labda watu wako wengi kwenye laini ndiposa hujafanikiwa kuingia, lakini kesho tukutane, itakuwa ni ya baraka sana kwako. In Jesus name. Amini tu tunapoomba Mary na my brother hapa Matthew. Amini tu Yesu tunapoomba. Bwana Yesu, nakushukuru kwa masaa haya, dada huyu Mary na Matthew mikononi mwako masaa haya Yesu. Baba, wabariki, wainue kwa viwango vya juu. Na dada huyu Esther Mary katika maisha yake anapopitia katika changamoto ya ndoa, yule dada aliyeinuka kwa ajili ya kunyakua ndoa yake, Bwana Yesu, ninatuma roho kwake usiku huu wa leo. Yesu Kristo aote ndoto ya kwamba Mary anamnyonga katika jina la Yesu Kristo, na kila ufalme wote wa giza zilizoinuka ndani yao dhidi ya ndoa yake, ninaipinga hiyo roho katika jina la Yesu Kristo. Lost in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Lost in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Lost in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Lost. I set you free. Mary, ndoa yako ipone, ifunguliwe leo. Na nimetoa yule dada, na leo hii mahusiano yako irudi na amani na upendo katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu kitawatenganisha, ni kifo peke yake kitawatenganisha. Na Yesu Kristo, watu hao waishi miaka mingi kwenye ndoa na furaha tele kwa miaka mingi, waone wajukuu na vitukuu na vilembekezwa katika jina la Yesu Kristo. Dada huyu Mary afunguliwe leo, kwa maana si mara ya kwanza kuingia hapa. Pona ndoa yake in Jesus name. Amen. Amen. Umetakasika Mary, umewekwa huru. Na pia Matthew amekuombea sana. Matthew, thank you so much for your prayers. May God bless you so much, Matthew. Anasema kuwa na imani, Mungu atakutetea, ndoa itasimama in the name of Jesus. Thank you so much. Thank you so much, my brother Matthew. May God bless you so much. Mnanitia moyo sana. Lucky Sharon, may God bless you so much, Sharon. You are welcome. Anaitwa Reverend Waweru Wanji, thank you so much. Amen. Watanzania, Mungu awabariki sana na awape amani.
Mnapoenda katika uchaguzi wenu, Mungu awape amani. Uchaguzi wenu uwe salama, uwe wenye amani na upendo katika jina la Yesu. Tanzania ibarikiwe, Tanzania ibarikiwe, uchaguzi iwe ni ya amani kwa mwaka huu wa 2025 in Jesus name. Amen. Lucky Sharon, karibu sana. Bwana Yesu asifiwe. Sharon, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu sana Sharon.
Asante.
Amen. Tatizo ni nini Sharon?
Nataka tu niombee
Yes.
nipate pesa
Yes.
nifanye biashara zangu.
Sharon, unatoka wapi?
Uganda.
Kwenu ni Uganda. Na wewe unaishi wapi sasa hivi?
Kiambu.
Oh, uko Kiambu. Unafanya nini Kiambu?
Nafanya kazi.
Okay. So unatamani Mungu akupe pesa ufanye biashara.
Yeah.
Jambo la kwanza, Mungu akupe roho ya biashara na akupe roho ya pesa. Utakapokuwa na hizo vitu viwili, roho ya biashara na roho ya pesa, hata ukiwa hata na pesa yoyote, hata iwe ni ndogo namna gani, utakapoanza utaona tu mambo yanakuwa nzuri. Sio lazima ukuwe na pesa mingi, ama ni mradi ukiwa na neema ya biashara ama ukiwa na roho ya biashara, mambo itakuwa vizuri in Jesus name.
Amen.
Amen. Na pia ndoa yako sioni.
Bado.
Yes.
Bado sijaoleka.
Okay. Mungu akuonekanie leo,
Amen.
akupe roho ya biashara. Unataka kufanya biashara gani?
Hey, bado sijaamini yenye nitafanya.
Hujaamua kitu ambacho unafanya.
Lakini nataka
Haswa, kwa sababu sasa umesema unataka kufanya biashara, ni biashara gani unataka kufanya na hujajipanga?
kufungua mobile money.
Yes. Kazi?
Mobile money. Huku mnaita pesa, kwetu ni mobile.
Okay. M-Pesa. Unataka kufungua M-Pesa?
Yeah.
Okay. Matthew anasema Sharon, umtolee Mungu sadaka nzuri ya biashara. Amen. Hey, Matthew umetoka wapi? Matthew. Okay. So unataka kufanya M-Pesa. Ushaifanya M-Pesa?
Ni kuanza tu. Hiyo ndiyo nataka.
Sababu sasa ukianza M-Pesa nafaa pia ujiandae na wizi iko ndani kwa M-Pesa.
Lakini kwetu tuitangi hivyo.
Kwenu unaitanga?
Kwetu inakuanga different ni mobile.
Inaitwa mobile
Mobile money.
inaitwa mobile money. So unaenda kufungua Uganda ama Kenya? Unataka kufungua Uganda ama Kenya?
Uganda.
Au Uganda. Okay. Amini tu Yesu tunapoomba.
Mungu akutendee jambo na akupe tamanio la moyo wako,
Amen.
akupe tamanio la moyo wako,
Amen.
na Mungu akupe kibali cha biashara katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yes, akupe hiyo kibali utakapokuwa na kibali na neema, na Mungu akupe roho ya biashara, na hata ukiwa na pesa kidogo tu hivi ifanyike baraka kwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen. Amini tu Yesu Sharon tunapoomba. Bwana Yesu, katika jina la Yesu, dada huyu Sharon amekukimbilia leo, ana mahitaji mbalimbali. Yesu Kristo uliye juu, ukasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtapata. Bwana Yesu, dada huyu anaomba biashara, achilia neema na kibali cha biashara na roho ya biashara na fedha ndani yake katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Chochote anachokipokea sasa hivi iwe ni kidogo, Bwana Yesu kamubariki zaidi ya hiyo, mubariki, mubariki, mubariki katika jina la Yesu Kristo. Na kila pingamizi itakayeinuka ndani yake, ninaipinga roho ya mwovu shetani na madhabahu zote ya watu kutokuendelea, mambo ya jamii, mambo ya ukoo, mambo ya kifamilia zitakazorejesha maisha yake nyuma, ipigwe na ikose uhai katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu na kila ufalme ya umasikini, maroho ya umasikini inayemtesa, inayempiga katika jina la Yesu Kristo, hizo madhabahu zing'olewe na ikose uhai in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out. I set you free, Sharon, in Jesus name. Nenda ufanikiwe Uganda. Mungu akupe kibali cha biashara ya M-Pesa in Jesus name. Amen.
Amen. Asante.
You are free, you are free, my sister Sharon.
Thank you.
Mungu akutende mema pale Uganda, akupe neema unapoenda Uganda, akupe kibali ya hiyo biashara in Jesus name. Unataka kufanya biashara lini?
Eh?
Biashara hii unataka kufanya lini?
Lini?
Unataka kufanya siku gani?
This year but
Aha.
I think mwezi wa 10.
Okay. Mungu akupe pesa
Amen.
na uende ufanye hiyo biashara na ufanikiwe. Hakuna kupooza kwa biashara.
Amen.
Biashara yako inuliwe tena katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amen.
Amen. Thank you.
You are welcome.
Amen. Okay. Mungu abariki Mary. Mungu akubariki sana Mary. Leo hii mtandao umekukataa Mary, kwa nataka kujua unaendelea vipi, lakini naamini siku ya kesho itakuwa pamoja. Matthew, naamini ya kwamba kesho tutakuwa pamoja Matthew. Asifiwe Yesu Matthew. Naamini kesho masaa ya saa 7 tutakuwa pamoja.
Yeah,
Mungu akubariki sana kwa hiyo kazi nzuri.
amen.
Nimeona kuna kitu ndani yako, sijui kama unakifanya hiyo kitu.
Gani?
Una huduma ndani yako unakifanya?
Yes.
Wewe ni mtumishi?
Yes.
Asante,
Amen.
karibu sana. Sisi ni ndugu wa baba mmoja, sisi ni ndugu ya baba mmoja,
Asante. Yeah. Yeah.
na iwapo kama sisi ni ndugu ya baba mmoja, kuna haja kwa sisi kukwaruzana?
Hapana.
Sababu wale ambao tunajiita watakatifu sana, tukiona wengine tunaona ni kama hawastahili kabisa.
Ni kweli, ni kweli.
Yes, kwa sababu sasa hivi tumeruhusu shetani ameingia madhabahuni pa Mungu, ameanza kuunganisha watu baada ya nyingine.
Mm. Ni kweli.
Yes.
Mm.
So iwapo kama unajielewa ama unafahamu pia ya kiroho,
Mm. Mm.
Mungu atuunganishe pamoja kama watu moja, kama watu wa familia moja, kama watu wa jamii moja, na tufanye injili ya Yesu Kristo kuwa nyepesi kuliko kumrudisha Yesu msalabani.
Amen. Mm. Yeah, ni kweli.
Yes.
Mm.
So nashukuru sana,
Asante.
nashukuru sana kwa hiyo neema yako.
Mm.
Umekuwa baraka sana hapa,
Mm.
na Mungu azidi kutenda mema.
Amen. Pia wewe.
Tamani sana vile vitu ambavyo vinatendeka mahali kwingine isiwe inatendeka hata huko kwenu, kwa sababu mambo ni mengi kwa makanisa siku hizi, inafanya mpaka watu hawataki kuingia makanisani kwa sababu ya ile vitu ambavyo vinafanyika madhabahuni pa Mungu.
Mm. Kweli ya. Ya. Kweli ni kweli.
Yes, so Mungu atusaidie sisi na atusamee,
Watu watu wame mm.
turehemu, kwa sababu kuna mambo ambayo juzi nimehuzunika sana kwa moyo wangu
Mm.
kusikia mchungaji fulani
Ya.
yale ambayo ilitokea, lakini tunaomba Mungu atusamee,
Kabisa.
tusamee kabisa, na naomba ya kwamba Mungu abakishe walioteuliwa na walioitwa
Mm. Mm.
kuliko wale ambao walijiita kuja kuharibu injili ya Kristo au mwili wa Kristo.
Mm.
Yes.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Natamani sana injili hata ikuwe ngumu ili walioitwa wabakie.
Mm. Ya.
Yes.
Amen.
Mi sijui kama pia tamanio la moyo wako ni hivyo.
Ni kweli kabisa, tamanio la moyo wangu
Yes.
naomba tuinue kazi ya Mungu,
Yes.
zidi kuomba, tusaidie watu kwa maombi ili Mungu naye atuinue, maana unapotenda kazi ya madhabahu lazima uwe umeinuliwa na Mungu, ndiposa wewe naye uweze kuinua wengine.
Amen. Amen. Yes. Amen.
Kama dada Mary huyu
Yes.
ningeweza kumpa ushauri kidogo,
Amen.
kama ako online, sijui kama atasikia ni sawa, lakini ningeweza kumwambia
Yuko kwa sababu ndio huyu amenitumia ujumbe anasema pia baba niombee natamani kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji. Ameomba ombi nzuri sana.
mm,
Na pia anasema yuko.
mm,
Amesema yuko.
okay.
Yes.
Sasa muhimu ni aombe Mungu
Yes.
ile request ambayo alikuwa ametuma kuhusu ndoa.
Yes.
Unajua ndoa ni kuvumilia, na siku hizi wanaume wanapenda upendo.
Yes. Amen.
Mwanaume ukimpa upendo, yani ile upendo wa kwanza, ajaribu airejeshe ile upendo wa kwanza, utapata ule mwanaume amerudi kwa laini yake ile ile ya kwanza.
Yes. Amen. Yes. Yes.
Bora tu asiwe na kiburi ama kujiinua.
Amen.
Sisemi ana kiburi ama anajiinua, yani ni advice tu,
Ni advice, yes.
ajaribu yani a control hasira, maana mi naona ni kama akisha control hasira
Najua, najua. Yes.
atapata kila kitu inaenda sawa sawa, alafu amridhishe.
Amen.
Unajua mwanaume mnaweza kosana naye kwa kitu kidogo, hata socks peke yake,
Yes. Ni kweli.
kitu kidogo, socks ama tai ama trouser yangu iko wapi ama nini uliweka wapi, kitu kidogo tu.
Yes.
Sasa mambo kama hayo ajaribu haya control, atapata kila kitu iko sawa.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Hiyo ndio advice nitampea, ataona mambo yataenda vizuri na yatarudi kama kawaida.
Yes.
Yeah.
Amen. Amen. Natumai umewafundisha wengi ambao wako katika mahusiano ama wako katika ndoa.
Mm. Mm.
Ni advice nzuri sana, na iwapo kuna dada ama mwanaume amepokea ujumbe huo, utakuwa ni vizuri sana.
Mm.
Amen.
Asante.
Asante sana.
Ah,
Yes. Na hata pia amejikubali, amesema kwamba mimi nina hasira. Amen.
yeah.
Anasema kweli kabisa. Yes.
Mungu atamsaidia atulize hasira irudi chini, arudishe tu ile upendo wa kwanza.
Amen. Amen. Amen.
Mm.
Natamani sana umwombee dada Mary kwa hii masaa, muombee tu kwa ajili ya hiyo roho ya hasira ipungue.
Yes.
Naamini ya kwamba iwapo Mungu anatutumia pamoja, itakuwa ni vizuri, dada Mary ataona mabadiliko kwa maisha yake.
Mm. Yeah.
Amen. Muombee tu.
Asante.
Amen.
Wacha tuamini na tuombe.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa usiku wa leo, Jehova Jire Mfalme.
Yes.
Tazama dada Mary, ninamweka mbele zako usiku huu wa leo Jehova.
Yes.
Baba, ninabomoa kila roho zote za hasira, kila madhabahu yote ya hasira ninaikataa, ninaikanyaga katika jina la Yesu Kristo iweze kushindwa.
Amen.
Baba, usimame naye umtetee ndani ya ndoa yake Bwana. Tazama shetani yule ambaye anaingilia kati, ninamkemea, ninamwondoa katika ya ndoa aweze kushindwa.
Bwana.
Wacha usimame na dada Mary, umuonekanie katika kila haja ya moyo wake. Ondoa Baba kila moyo mgumu, kila roho zote za hasira, kila madhabahu. Najua kwamba ni madhabahu imetumwa na mwovu shetani ya kumtesa, ya kuhangaisha ndoa yake, Jehova Jire Mfalme.
Yes.
Lakini Mungu wangu utasimama naye na kumuonekania ndani ya grupu hii Bwana, aweze kuinuliwa, atapata mabadiliko kutokana na grupu hii Jehova. Wacha Mungu usimame naye usiku wa leo. Kataa kila roho zote za hasira, kila madhabahu ya mwovu shetani katika jina la Yesu iweze kushindwa.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Baba, mme wake ninamweka mbele zako, umwinue usiku wa leo Bwana, mbadilishe mawazo yake Jehova, mbadilishe mawazo yake Jehova, bomoa kila mipango yote mibaya ambayo inapandwa na mwovu shetani, mgeuze hayo mawazo usiku wa leo, mtetee na umwonekanie Bwana, simama naye na umlinde Jehova Jire Mfalme.
Amen. Yes. Amen. Katika jina la Yesu. Bwana. Yes.
Utakapotenda na kumwonekania atasema ni asante. Baba, tunawapatanisha usiku wa leo, tunawapatanisha Mungu wangu Jehova Jire.
Asante.
Tuma malaika wako wasimame ndani ya nyumba yao, tuma malaika wako wasimame ndani ya kitanda chao, kitanda ambacho anakitumia Bwana tunakiweka mbele zako, kitakase, maana wewe ni Mungu.
Ndio Bwana. Yes. Yes. Ndio Bwana.
Lete amani na upendo Jehova, lete amani na kibali kutoka kwako, lete utukufu wako ushuke mahali pale Baba.
Yes. Ndio Bwana. Yes. Yes.
Tunadai ile upendo wa kwanza, tunadai upendo wa kwanza, ninadai upendo wa kwanza, ninadai upendo wa kwanza katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Yes. Jina la Yesu Kristo.
Tenda maajabu na utende miujiza. Utakapotenda nitasema ni asante, na ni kwa Yesu naomba nikiamini.
Yes. Yesu.
Amen. Amen.
Amen.
Asante.
Thank you so much, man of God.
Asante.
May God bless you so much.
Thank you, sir.
May God bless you.
Amen.
Anaitwa Lucky Sharon, nenda uolewe in Jesus name. Lucky Sharon, nenda ukaolewe in Jesus name na ndoa ya heshima. Mungu akupe ndoa ya heshima Sharon in Jesus name. Alafu kuna huyu anaitwa Warida, anaitwa Pastor. Pastor, naomba uniombee, naomba kupata watoto. Pokea watoto Warida, pokea watoto wazuri In Jesus name. Thank you. Amen. Asante sana watu wa Mungu ambao mmekuwa nasi. Mungu wa amani awabariki sana. Wacha tuone Warida anatuambia nini, ametujoin. Yes, Warida, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yes, tatizo umekuwa na hili tatizo muda gani?
Eh?
Umekuwa na hili tatizo muda gani?
Like 1 year.
Umeolewa mwaka gani?
2016.
Unasema umeolewa mwaka gani kwenye ndoa?
2016.
So mpaka saizi haujapokea, haujapata watoto.
Nilipata mmoja alafu ikabaki tu hivyo.
Yes. Na mume yuko sawa?
Sasa mi sijaijua.
Nasema transformer ya mume iko sawa?
Mi chenye najua iko sawa.
So tatizo ni watoto hauna.
Mm.
Amini tu Yesu, Mungu anaenda kupa watoto wazuri. Chochote kilichofanyika kwako king'olewe na kiondolewe katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu mtakatifu, naamrisha vifungo vyote vikatike ndani ya tumbo ya dada huyu Warida katika jina la Yesu Kristo. Vifungo vilivyofunga tumbo lake la kizazi, Baba, na achilia nguvu za Mungu zishuke ndani yake kama radi, zikavunje misingi yote ya mwovu shetani, in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose in the mighty name of Jesus. Out in the mighty name of Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose. Dada, uwekwe huru kwa masaa haya. Nimeng'oa roho zote ndani yako visivyo vya Mungu, in Jesus mighty name. I set you free in Jesus name.
Amen. Amen.
Warida, ndoto zako si nzuri.
Mm.
Huwa unaota ndoto gani?
Saa zingine huwa naota tu ndoto watu nilisoma nao kitambo, niko class.
Yes.
Mm.
Yes. Na ndoto za waume?
Mm. Kuna siku nishaiota.
Yes.
Mm.
Na pia ushaiota ndoto umebeba ujauzito?
Mm-mm. Bado.
Hiyo hujaota. Lakini ya waume wa kimapepo umeota, si ndio?
Niliota tu nimezaa tu twins hivyo.
Yes, kwa sababu sasa hiyo ndio ndoto nilikuwa nakuuliza, kwa sababu nimekuambia kwamba ndoto zako si nzuri, kwa sababu unapoota ndoto na wakati ulimaliza kuota ndoto hali yako ya hali ya kawaida,
Mm. Mm. Ilikuwa sawa tu.
inamaanisha, nilikuwa namaanisha nini about ile siku zako, uliziona siku zako wakati ulimaliza ile ndoto?
Mm. Niliziona.
Kwa sababu unapoota ndoto ambapo umejifungua watoto,
Mm.
unasikia ile pain, unasikia uchungu, alafu then unasikia suddenly, unasikia unaanza kunini siku zako zinatoka Ambapo haikuwa imefikia ile kiwango cha kutoka, si ni kweli?
Mm.
Yes. So Mungu akutoe kwa hizo vifungo
Amen.
na uwekwe huru katika jina la Yesu.
Amen.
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 Amen. Mungu akufungue leo. Mary anasema Mungu awabariki sana, muwe na usiku mwema.
Amen.
Na wewe pia Mary, uwe na usiku mwema, ulale salama in Jesus name. Amen. Tukutane kesho katika jina la Yesu. Warida, Mungu akupiganie leo, akurejeshee watoto wako uliowapoteza
Amen.
katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Baba, nakemea ndoto mbaya ndani yake, ndoto za kimapepo, waume wa kimapepo, umwagikaji wa damu. Baba, ninang'oa kila misingi yote ya kimapepo, waume wanaoinuka kulala na yeye usiku, na ndoto za kimapepo, wengine anarejeshwa shuleni. Baba, hizo ndoto za kutokuendelea ndani yake ninaing'oa katika jina la Yesu Kristo. Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Out in the mighty name of Jesus. Pona tumbo lako lifunguliwe leo na uwekwe huru na upokee watoto wazuri in Jesus name.
Amen.
I set you free in Jesus name. Amen.
Amen.
You are free.
Amen.
Nenda uwalete watoto wazuri katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen. Mungu akubariki sana, hizo ndoto ziishe kwako,
Amen.
hautaota tena hizo ndoto, ziishe kwako leo hii katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Thank you so much.
Amen.
Amen. Naomi, Naomi, najua nimekuchokora mahali.
Wapi?
Haujalala.
Nimerudi nikaona bado huko, nikasema lazima tufunge pamoja.
Amen. Ndio maana nasema nimekuchokora mahali. Amen.
Amen.
Karibu sana. Nami pia nimetamatisha sasa. Wale nilikuwa nataka kuongea nao nishaongea nao. Na pia hapa Naomi tumepokea mtumishi mmoja kutoka pale Mombasa anaitwa Matthew.
Kwambia hivyo ndio imefanya nikasema lazima tu nimeingianga kama anaombea nani?
Oh, Matthew, Matthew, Matthew.
Ilikuwa anaombea
Yes.
Maombi yako imeamsha mtu kwa usingizi hapa.
Amen. Nitakana amke.
Amen. Msalimia huyo mtu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asante, asante kwa kuamka.
Yeah.
Mimi nakaa sehemu za Malindi.
Yeah.
Hata mi nilikuwa napitia pitia tu nikaona mtumishi hapo na nikastiki hapo na
Uh-huh. Hapo
sijawahi ongea na yeye, lakini leo hata mwenyewe ameniambia wewe ni mtumishi, nikamwambia kweli mi ni mtumishi.
Hapa tunakukaribisha.
Amenitambua mwenyewe. Amen. Nashukuru sana.
Tumefurahi sana.
Amen.
Amen.
Asante.
Hata Matthew kuna mwingine pia hapa anaitwa Chantel.
Yeah.
Kuna mwingine pia hapa msalimie. Naona maombi yako imetoa watu kwa usingizi. Msalimie.
Wameamuka.
Amen. Wamerudi.
Wacha Mungu awatie nguvu kabisa, awaonekanie,
Amen.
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 afungue njia zenu, afungue kile tamanio la moyo wenu
Amen.
Amen.
Najua kuna mambo mnahitaji, but Mungu atatenda.
Amina.
Unapoamini Mungu
Mm.
atatenda. Najua saa hii kuna wengine wameenda sehemu ambayo haistahili,
Amen.
Yes.
lakini mimi na wewe tuna heri, tumeenda sehemu ya Mungu, tunamtetea Mungu
Mm.
Amen.
ili jina lake liinuliwe,
Amina.
Amen.
ili tupate kuinuliwa
Amen.
Amen.
zaidi. Atutetee kwa kila njia, atetee watoto wetu, atetee wake wetu, atetee waume zetu.
Amen.
Huwa tunaomba ni Mungu afungue kila njia.
Amen.
Najua kuna watu wanafunga njia za watu, lakini unapoomba na kumwamini huyu Mungu, hakuna njia itakayofungwa.
Mm.
Amen.
Wenyewe.
Amen.
Maana wakijaribu umesimama kwa Yesu, wakijaribu unaita Mungu kila wakati.
Yes.
Hakuna time umekaa tu free, lazima uite Mungu na kuomba.
Mm.
Unaomba kabisa, unaingia deep kwa maombi kuomba, maana bila maombi
Amina.
mambo haiendi.
Ukweli.
But mi nawaombea wote, Mungu afungue njia zenu, Mungu awaonekanie, Mungu awalinde.
Amen.
Amen.
Najua hata wakati mwingine unaweza chukua.
Amen. Nawe pia.
Amen, amen, asante.
Usipotee tena.
Aki.
Potei hapo nimestiki kabisa.
Yeah. Sawa, karibu.
Tumekukaribisha na vikelekele na mikono zote na imani zote. Hiyo kiti kwetu yako.
Amen. Amen.
Amen, nashukuru sana,
Amina.
Yeah.
asante.
Amen.
Ah,
Hey, ibada hii ya leo imekuwa ni ya baraka sana.
Wageni wamekuwa wengi.
Amen.
Amen. Karibuni sana wote. Mungu anawapenda, mjisikie mko mahali pazuri kwa jina la Yesu Kristo.
yeah. Amen.
So kesho natambua ya siku ya kesho itakuwa ni vizuri sana, na Mungu anaenda kusema nasi sisi sote in Jesus name.
Amen.
Amen.
Kesho tutakuwa na ibada ya Prophetic Healing and Deliverance Service, na pia nitakuwa, iwapo kama Mungu atakuwa ananipa ujumbe kwa ajili ya kila mmoja, nitakuwa nakuambia na itakuwa ni baraka sana. So karibu sana wote, hata wageni pia ambao mnatutazama, karibuni sana. Mungu anawapenda na anawahitaji sana.
Amen.
Iwapo umechoka na ile hali uko nayo, njoo tu kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu ndio kuna uzima, kwa Yesu ndio kuna chochote ambacho unahitaji, iko kwa Yesu Kristo.
Mm.
Na Mungu awatende mema na awabariki sana.
Amen.
Ninawapenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo, na Mungu awajalie neema usiku huu. Tutakapokutana siku ya kesho, itakuwa ni siku ya baraka sana. Na usiku huu tunapopumzika, muombe, mwingie katika maombi, then mpumzike,
Mm.
Mm.
itakuwa ni baraka sana. Naamini ya kwamba mambo yatakuwa sawa katika jina la Yesu. Amen. Mtumishi Matthew, nataka nikupe kazi.
Yeah.
Natamani utamatishe ibada hii tunapotamatisha kwa ajili ya kuingia katika maombi. Masaa yetu ya maombi imefika.
Okay. Okay, ni asante. Wacha tuamini Mungu, tuombe tunapoenda kupumzika. Mungu asimame pamoja nasi na atuonekanie, atume malaika wake watuzingire usiku wa leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunasema ni asante kwa usiku huu.
Amen.
Wewe ni Mungu, wewe ni Jehova Jireh Mfalme.
Mm.
Tazama watu wote ambao wako kwa ukumbi huu, ninawakabidhi mbele zako usiku wa leo. Wacha uonekanie, uwatendee mambo ya ajabu, usimame pamoja nao, ulinde kazi zao, ulinde ndoa zao, ulinde kila tamanio lao ambao wanahitaji. Mungu wangu Mfalme, linda pia evangelist wetu, tunamweka mbele zako Jehova Jireh, anapotenda kazi hii, Bwana uwe pamoja naye. Wacha uzidi kumuinua na kumfanya kuwa chombo kitakatifu, Jehova Jireh Mfalme. Wote ambao wamejisanya mahali hapa, Yesu uwe pamoja nao, uwainue, ulinde mipaka zao. Wewe ni Jehova. Linda nyumba zao, linda watoto wao, wafunike na damu yako wa ajabu. Watetee kwa kazi yao, maana wewe ni Mungu. Linda tu kila mmoja, usiwache hata mmoja akapotea Bwana. Kupitia mahali hapa Bwana, ubariki watu wako, ufungue njia zao, ufungue milango zao, maana wewe ni Mungu. Watakapolala usiku wa leo Bwana, malaika wako Wazingire na damu yako Jehova. Wacha Mungu uwe mtakatifu, uwe wa ajabu ndani ya maisha yao, uwainue, uwatawale, uonekanie katika kila jambo. Utakaposimama nao utasema ni asante, katika jina la Yesu Kristo naomba nikiamini, amen.
Amen. Shalom, shalom. May God bless you so much. Mungu awabariki
Amen.
Amen. Amen.
kesho in Jesus name. Nawapenda sana kwa upendo wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen. So tukipumzika
Bye, mkuwe na usiku.
haya, na nyinyi pia in Jesus name. Ndugu Macho, tukutane kesho. Naomi tukutane kesho, na Chantel tukutane kesho, na wengine ambao mnatutazama, Max Miller tukutane kesho in Jesus name.
Amen.
Amen.
Amen. Shalom.
Shalom.
Be blessed.